Young Africans ndio wamewasili na tunamwona Engineer Hersi, Haji Sunday Manara, afisa habari wa Young Africans. Mashabiki nao wanaonyesha hisia zao kutokana na furaha ambayo wameipata kwa kuweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya mtani wao Simba Sport Club. Na nataka tuzungumze na Haji tuone anasemaje.
Salama, mambo?
Poa kabisa. Kwanza tuambie, tumerejea wananchi na tunaona mji umesimama kidogo baada ya kuona jana mlikuwa mna tambo nyingi kweli kweli. Nini ambacho umerejea nacho? Mipango yenu ikoje hivi sasa?
Kwanza nashukuru tumerudi salama, alhamdulillah. Sasa hivi wachezaji watapata mapumziko na kuna baadhi ya wachezaji ambao wameitwa katika timu za taifa. Tutawapa hiyo ruhusa ya kikanuni na baadaye tutarejea kuwakabili Coastal Union tarehe 15 katika mchezo ambao tunahitaji points 3 tutangazwe mabingwa. Lakini pia tutasubiri mshindi wa mechi ya leo kwa ajili ya fainali ya kombe la shirikisho. Wiki hii inshallah tutazungumza na waandishi wa habari kueleza programu yetu kabla ya tarehe 2 Julai ambapo tutakuwa mechi ya mwisho ya msimu, fainali ya FA. Lakini nashukuru sana wanayanga, hususan wakazi wa jiji la Mwanza na mikoa jirani na wilaya zake na wale waliotoka Dar es Salaam wametusupport sana. Tulikuwa wengi, tulishiba jana uwanjani. Timu yetu ilicheza vizuri, wachezaji walipambana, walicheza kwa tactical discipline, lakini kubwa tulifanikiwa kuwahadaa. Kocha wetu ni mjuzi wa mbinu, ndio maana tunamwita professor.
Unaweza kulisimuliaje ile goli la Faisal? Umekuwa ukimpenda Faisal
Achana na goli kwanza, tuliwahadaa kimbinu. Yanga haijawahi kucheza mfumo wa 352 kwa miaka mingi sana, sio kwa msimu huu, miaka mingi.
kivipi yani mliwaada?
Kocha wetu wiki nzima alikuwa na train na 352, yani kuanzisha twin strikers Makambo na Mayele wameanza mechi ya kwanza katika kipindi cha muda mrefu sana. Kwa hiyo kwao ilikuwa surprise, ndio maana umeona afu ya kwanza walikuwa lonya lonya, kwa sababu ilikuwa big surprise. Tungeweza kumaliza mechi vizuri zaidi first half kama tungezitumia zile nafasi. Tulikuwa bora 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 sana kwa sababu ya mbinu za kocha wetu. Goli la Faisal sasa hivi kuna mahali nimeitwa na watu wa benki fulani wamelidhamini lile goli 1 billion goal, tunaitwa 1 billion goal, $1 billion goal.
Serious.
You know what I'm saying?
Na mko tayari kwa ajili ya zoezi hilo?
Yes. Sio tayari kwa ajili ya nini?
Eh? Okay, lakini mko tayari.
Mimi niko tayari kwa ajili lolote.
Lakini pia labda mnakwenda kukutana na Azam ama Coastal finali. Lakini pia kwenye ligi imebakisha mechi 4. Hizo mechi 4 zinatosha kabisa nyinyi kujitapa na kutangaza tayari rasmi ni mabingwa.
Yes, sisi tunahitaji points 3 tu, hatuhitaji points mechi 4, tunahitaji points 3. Kwani nani anaizuia Yanga? Yanga bingwa. Kwani kuna mtu anaweza kazuia?
Kwa nini?
Mwalimu amesema bado.
Mwalimu wakati mwingine anakuwa labda amepiga maji. Bado vipi kwa hiyo? Kuna maneno mengine walimu wakisema nakuwa mnayaacha tu. Bado vipi? Kwa hiyo sisi tutakosa ubingwa.
Kwa nini sasa?
Bado wapi?
Mwalimu anazungumza kiufundi, mimi nazungumza katika mfumo wa kiuzungumzaji. Sisi mabingwa, kuna cha bado.
Haji, lakini jana tumeona kama ulikuwa furaha yako ilikuwa sio ile tuliyoizoea.
Yaani mbona imezidi imepungua?
Nini hasa? Umeona tofauti imepungua.
Yani kuna siku hamna toka nzalio sije kufurahi kama jana. Yaani hakuna siku nilofurahi katika mpira kama jana. Shekhe, nimeondoka na makombe yangu nisifurahi vipi? Mimi nashinda kila ninachokihitaji. Nitakosa kuwa nani? Kuna Mtanzania gani ana furaha kunizidi mimi? Nimeondoka nikiwa bingwa ngao jamii, nimechukua FA nachukua, ligi nachukua. Wewe unataka nani? Nani ananiweza mimi? Unaniweza wapi?
Haji, lakini wanasema mmepiga kwenye matumaini yao.
Aha, watajua matumaini kwani kukuangaza. Sikilizeni. Mimi ndio binadamu mwenye furaha kupita wote. Nimepiga ngao ya jamii, nimechukua ligi, nachukua FA, yote hao walikuwa kwao. Sasa nani ananiweza?
Walisema Jigi sio mdaka mishale, jana ameonesha.
Sio achana na Jigi, Haji Manara kwanza. Jigi gani wewe kwa nini?
Bugatti.